Lakini ukipita pale upate ile kakitu kidogo kanalipua lipua mahali.
Kabisa.
Ampe tumsikie.
Haya, nakupatia.
Mzee wewe pumzika tu umsikie huyo. Mpe microphone tumsikie.
Lakini ulimeza kitambo, sio? Haya, sawa.
Brother wanakuita nani?
Mimi naitwa Fred.
Fred.
Aha.
Asante, ubarikiwe. Mkristo Muislamu?
Mi hapana, mimi sina dini.
Uko katikati. Maanake uliachana na Ukristo sasa hauna dini. Asante, ubarikiwe. Ndio umekuja tukupe dini. Ehe, swali yako lete.
Sijakuja unipe dini.
Lete swali yako.
Nimekuja kuuliza swali mbili.
Naam.
Swali ya kwanza.
Naam.
Aha. Uislamu ilitoka kwa Waarabu. Ukristo ilitoka kwa Wayahudi. Sisi Waafrika tuna nini?
Asante sana. Kwanza, Uislamu haijatoka kwa Waarabu. Uislamu imetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Waarabu wako Waarabu makafiri ambao hawaamini Mwenyezi Mungu. Waarabu ni nusra iliwafikia wakapata Uislamu ukawafikia. Uislamu umetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Umekuja na Nabii Adam, mtu wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Adam ndiye akapatiwa Uislamu na Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:213. Haijatoka kwa Waarabu, wakati huo hakuna Waarabu. Adam mtu wa kwanza, yeye mwenyewe amepewa Uislamu. Waafrika dini yao ni Uislamu. Wamekuja wakatolewa na wazungu katika Uislamu, ndio wakapelekwa katika dini zingine za wazungu. Na nitakuonyesha, tulia hapo hapo, nitakuonyesha vizuri.
Si umeuliza?
Qur'ani 2:113.
Itajibiwa.
Sikiza habari.
Inasema watu wote
Watu wote
walikuwa dini moja ya haki
walikuwa wa dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Sikiza, hiyo dini alikuja nayo Nabii Adam, si ati imekuja kutoka kwa Waarabu, hapana, imetoka kwa Nabii Adam. Dini ya haki. Hiyo dini ya haki ni gani? Qur'ani 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu. Uislamu maana yake ni total submit to the will of your creator. Uislamu haujatoka kwa Waarabu. Hiyo ni watu na fikra zao wanaeleza watu. Uislamu imetoka kwa Mungu na imekuja na Nabii Adam. Patie microphone.
Anayo
Swali yangu ya pili.
Kabla ya pili, Waafrika dini yao ni Uislamu kabla ya wazungu hawajakuja, na nitakwambia kwa nini. Waafrika wote walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, kweli uongo?
Lakini sio Uislamu.
Ndio nataka nikuonyeshe. Si walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja lakini sio.
Waafrika wote, si ndio? Waafrika wote kabla wazungu hawajakuja, uwe Mluya uwe Mkikuyu, wanaume walikuwa wanaoa bibi zaidi ya moja, kweli uongo?
Lakini
Nataka nikuonyeshe vitu similarity ambazo zilikuwa za Uislamu kabisa. Walikuwa wanaamini Mungu mmoja, tabia zao walikuwa wanafuata tabia za Kiislamu.
swali yangu ya pili.
Lete, ukisikia ya pili usaelewa ya kwanza.
Swali ya pili.
Ehe.
Ukiwa na crusade hapa hivi, kama unataka kuongelesha watu wako Waislamu ama vitu kama hiyo, mbona uongee kuhusu Wakristo?
Naam baba.
Kuna madini mingi huku hivi. Kuna madini nyingi sana huku hivi. Mimi sio Mkristo.
Ngoja, ameuliza swali. Kwa nini niongee?
Mbona weke si Biblia uongee na hii na hii na hii? I mean, si uongee tu Kiislamu waambie ni aje, nyinyi inafaa kuwa Waislamu, Uislamu mzuri.
Asante. Qur'ani 3:64. Kwa nini tuwataje Wakristo? Imejibiwa.
3:64 Qur'an.
Qur'ani ndio inasema, sio sisi. Sikiza, Qur'ani inasema tuite akina nani? Ehe.
Hawa Waislamu na Wakristo ndio wako na vitabu, wengine hawana vitabu.
Sabiri kwanza, ameuliza tu mwaje tu, ni mzuri huyu tena. Huyu mzuri sana.
Inasema
Yeye anasema yeye sio Mkristo wala sio Muislamu.
na anatetea Wakristo.
Na wewe pia umetajwa hapa hapa. Sikiza inasemaje?
Inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Ehe. Sema. Mungu anatuambia nyinyi Waislamu, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo.
Mayahudi na Manasara, njoni katika neno sawa baina yetu na baina yenu,
Mungu anatuambia tutoke, tuambie Wakristo waje katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yao. Tulia hapo hapo, ehe.
ya kwamba tusimwabudu yote ila Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba wasimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao kuna wale wanaabudu Mungu watatu ndani ya mmoja. Mungu anatuambia tuwaite, tuwaonye, tuwaambie waje wewe Waislamu. Ndio tunawaita kwa jina, kwa sababu wametajwa kwa Qur'ani kwa jina. Qur'ani 2:136.
Tumalize hii kwanza, haijaisha.
Chacha baba, time nayo ndio hiyo.
Inasema Mshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu siwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Asante. Qur'ani 2:131 36.
236.
Anauliza swali nzuri sana. Alafu karibia hapo, karibia hapo, karibia hapo, karibia hapo, karibia hapo.
Ndio ukae hapa. Wewe yote ulikuwa wapi? Ndio ukae hapa.
Karibia hapo. Wewe una maswali mazuri sana. Alafu wewe tutakuonyesha na wewe yako iko wapi.
Sasa yako iko hapa, usio na wasiwasi. Hii ni Qur'ani 2:136.
Angalia.
Waangalie vizuri na macho yako.
Angalia, tunaambiwa tuambie kina nani? Ehe.
Semeni nyinyi Waislamu.
Sikiza, tunaambiwa semeni nyinyi Waislamu. Angalia na macho yako. Ehe.
Unaona na macho yako kweli?
Ehe.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Ehe. Eh. Na nani? Na Manasara ambao ni Wakristo. Tunaambiwa tuambie Wayahudi na Manasara Wakristo. Tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Ehe. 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 Sikiza, tunaambiwa tuambie Ibrahimu ni Muislamu. Wasije wakafuata Ibrahimu. Tulia hapo. Wala usiondoke.
Tulia.
Wala usiondoke. Sasa unaondoka nini kaka? Pumzika hapo.
Ni sawa. Si ndio iko sawa? Inaonekana wewe ndio hauko sawa, lakini Qur'ani iko sawa.
Kabisa. Yani angalia, kwa sababu leo hii utapata watu wanasema tunamwamini Yesu, tuna Yesu ni wetu.
Qur'ani iko sawa.
Qur'ani inatuambia tuambie huyo Yesu ni Muislamu, alikuwa akienda msikitini, mamake alikuwa Muislamu. Wasije wakafuata Waislamu na hawakuji kwa msikiti. Ndio tunaambiwa tuwaambie, wasije wakaambia watu kitu ambao hakuna. Yesu ni Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Ndio hiyo Qur'ani inasema. Malizia.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka
Waambieni. Ehe. Asante. Ehe. Na Ismaili na Isaka alikuwa ni Muislamu, na Yakubu alikuwa ni Muislamu, na kizazi chake Yakubu kilikuwa ni Waislamu, na Musa alikuwa ni Muislamu, hakuwa katika dini nyingine.
na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa
Tuwaambie wasije wakamfuata kwa njia ya uongo.
na Isa
Na Yesu alikuwa ni Muislamu, wamfuate katika Uislamu.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na manabii wote walikuwa ni Waislamu, ndio tunaambiwa tuwaambie.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote
Ehe. Wote manabii wa Mungu.
tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na sisi tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Mpatie microphone.
Anayo.
Umenielewa?
Sijakuwa satisfied about Africans. Why? I mean, wewe ni Mwafrika hapo hivyo.
Kabisa.
Mbona unapigia sana debe bana dini ya Kiarabu?
Hii sio ya Kiarabu, nimekuambia ni dini ya Mungu.
Hii ni Kiarabu.
Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Ukiwa Mwafrika unanyenyekea amri za Mungu, usizini, usiue.
Kuna Mungu.
Basi.
Kuna Mungu. Kuna Mungu.
Nani? Mungu yuko, aliyeumba mbingu na ardhi yuko.
Kuna Mungu kabisa.
Ama unaona hakuna?
Uona believe kuna Mungu?
Ndio imani yangu. Wewe unaamini hakuna Mungu?
Mungu hakuna.
Ayayayayayaya. Ndio unaona sasa watu kama yeye ndio inafaa tukuhubirie sana. Kwa sababu wewe umekaa na ukiangalia labda umezaliwa katika Ukristo, lakini ulikaa ukasema Mungu hakuna, kwa sababu hujui, sio kupenda kwako.
Sio hivyo. Nasema hivi eh?
Ngoja kidogo. Aliyeweka hizi mbingu ziwe hapo ni nani?
Hizo ni clouds.
Hizo kila kitu hiyo unaona. Hii jua imetoka huku ikaenda huku. Nani amefanya hiyo kazi?
Ni science.
Science ndio alifanya eh?
Science.
Ndio nawaambia inatakana tuhubiri sana. Yaani science ndio ameleta nini huyo science alitoka wapi?
Wewe, sisi ni Waafrika bana.
Huyo science alitoka wapi?
Tuache hii mambo mingi ya Waislamu, Wakristo, nini nini, mambo mingi.
Kwani Waafrika hawaamini kuna Mungu? Wewe sio Mwafrika. Waafrika wote walikuwa wanaamini kuna Mungu. Yaani wewe Mwafrika unaamini hakuna Mungu?
Mungu ako wapi? Anaishi wapi?
Mwenyezi Mungu anaishi katika arshi yake.
Wapi?
Arshi yake.
Nataka kwenda huko sasa.
Unataka kwenda huko?
Saizi.
Saa hizi.
Si unipe ticket.
Tiketi utapewa, wala usiwe na wasiwasi. Siku ambayo utakufa ndio utafika huko.
Kila Christian, I mean, kila religion zote tu ni kusikia watu death. Utakufa.
Kwani hata kufa hakuna, si ndio?
Story, story, story. Kufa, ukishakufa so what?
Asante, nitakupeleka huko muone. Na nauliza, wewe uko na akili?
Niko na akili poa sana.
Hebu nionyeshe hizo akili.
Ndio hii hapa.
Iko wapi? Iko wapi? Nataka kuiona. Nione na macho ndio niamini uko na akili. Na mimi nitakuonyesha Mungu ako wapi. Nakuonyesha kabisa ndio huyu. Ndio nataka kuona akili zako.
We, hakuna Mungu sasa hivi.
Na mimi nasema huna akili.
Na
Kama uko na akili nionyeshe hizo akili nizione.
nakwambia tena hakuna Mungu, unaona?
Hakuna shida. Unajua kusema
Kama kungekuwa na Mungu si tungekuwa wote tunapepea tu hewani bana, tunaishi kama tuko na mabawa tuna
Subhanallah. Mabawa imepatiwa ndege. Wewe unataka ndege wanyang'anywe mabawa upatiwe wewe? My friend, angalia. Kuna kitu kama wewe tunasema uko na akili, lakini huwezi kunionyesha hizo akili zako, lakini uko nazo.
Sawa.
So kuna mambo ambayo huoni na hii macho lakini iko. Wewe usaiona upepo?
Huwa naisikiza.
Usaiona, nimekuuliza kuona.
Sijaiona.
Lakini iko upepo ama hakuna?
Kunayo.
Oh. Na sisi tunaambiwa Mungu yu.
Kuna Mungu. Yuko wapi?
Venye kuna upepo ambao huoni, hivyo hivyo kuna Mungu.
Kuna wapi? Mungu ako wapi?
Na upepo iko wapi?
Na Mungu ako wapi?
Upepo iko wapi?
Mbona tunateseka?
Ati kwa nini unateseka?
Mbona kuna watoto wanakufa huku hivi?
Ngoja kwanza wewe.
Mbona kuna shida Ukraine?
Hakuna.
Mbona kuna hizi mashida zinafanyika huku hivi? Kama Mungu yuko bana, wacheni kutuambia hizi vitu.
Sikiza kaka.
Wewe tuko tu serious.
Kabisa niko serious. Wewe ndio naona uko na mzaha.
Wewe tuko serious.
Sikiza.
Oh.
Katika kuteseka hiyo ni mtihani Mungu anafanyia binadamu.
Mtoto mdogo akikufa kuna mtihani gani kwake?
Kwa sababu angalia. Ngoja, ngoja, ngoja. Mtoto mdogo kufa ni muda wake umeisha duniani.
Kuna mtihani gani kwake? Muda wake kumaanisha
Muda wake, kwa sababu Mungu alipomuumba alimpatia muda wake labda ni masaa mawili kuishi duniani. Kuna mtu anakufa miaka 100 kwa sababu Mungu amesema atakufa miaka 100. Sio kwamba ati ukifa ukiwa mdogo ndio hakuna Mungu. Mungu yuko. Na wewe kupata shida ni kwa sababu unaenda mambo mengi kinyume na Mungu.
sure.
Mungu kwanza wewe kwa akili yako.
Mungu hayuko kwanza. Mungu hayuko.
Kwa akili yako. Si ndio hiyo?
Science.
Yeye anasema ati yeye ni science tu, ati science ndiye alimuumba.
Science. Science. Mimi believe kwa science. Hakuna Mungu.
Kwa akili yako, si ndio hiyo?
Sasa nakwambia, ona hata mkikuja mkiwa na crusade hapa hivi. The best thing mnaweza do muhubiri kuhusu Uislamu bana, sio ati kuhusu kupinga Ukristo.
Hakuna mtu amepinga. Wewe kwanza sio Mkristo. Kwa nini utetee Ukristo?
Mimi
Na wewe sio Mkristo.
no,
Na umesema hakuna Mungu. Wakristo ni watu wanaamini kuna Mungu, ndio tunawaita kwa sababu tuna one faith, we believe there is God. Wewe huamini kuna Mungu, so wewe hufai kuinterfere because kwanza wewe haubelieve ile kitu Mkristo anaamini.
hakuna Mungu. Hakuna Mungu.
Mkristo anaamini kuna Mungu, Mkristo anaamini kuna malaika. Hiyo imani ndio Waislamu wanaamini. Wewe unaamini hakuna Mungu, yenye sisi tunaamini wewe huna akili kwa sababu hatujaona hizo akili zako.
Siko peke yangu.
Uko peke yako.
Kuna wengi waamini kuhusu historia ya Mungu yote hawa.
Wala haina shida kwa sababu hebu mpe huyu maiki. Mpe huyu maiki. Kuna mtu anaweza kuja aseme Kenya hakuna rais. Hiyo ni akili yake, lakini Mungu yuko. Na ndio Wakristo pia mnafaa mhubiri sana. Hao ni watu walikuwa labda Wakristo, sasa wanasema hakuna Mungu duniani. Mungu yuko na Mungu ndiye anaeneza kila kitu. Na wewe Mungu ndiye anakupa uhai. Na huyu kidogo naona labda ni kwa sababu kuna mahali amepitia. Qur'ani 5:90 ndio hiyo sababu. Hiyo ndio inakusumbua. 5:90.
5:90 Qur'ani inasema.
Malizia.
Alafu kisa ndio huyu baba.
Naona ndio hivyo. Ndio unafunga saa hii. Kesho tuko ukuje 35. Kumbe muda imekimbia hivi.
Hata muda imekimbia baba.
5:90. Alafu nimeshangaa.
Enyi mlioamini.
Wakristo pia mna kazi. Yaani wewe anasema hakuna cha Mungu wala cha nini.
Wallahi, anasema Mungu hakuna.
Yaani nyinyi ishini huko mnaishi hamna cha Mungu. Yeye anasema kila kitu ni science. Yaani yeye ameumbwa na science. Sasa hii science sijui ilitoka wapi. Na huyu ni binadamu anaishi anakula riziki ya Mungu na anafurahi, anasema hakuna Mungu na anatembea na kiatu ambayo imetengenezwa na science. Na hiyo mguu yake imetengenezwa na science. Haina mtu alitengeneza. Na ananiuliza kuna mashida mingi sana. Saa hii unapata wewe umenyolewa kwa sababu umeenda kwa kinyozi. Kwa nini hukukaa kwako kinyozi akufuate kwako? Lazima umfuate mahali aliko. Kama una shida toka nenda fanya kazi. Usiseme Mungu akuletee chakula hapo hapo kwa nyumba. Wewe. Haya, wacha hiyo.
Inasema.
Atakuja kesho, acha tumalizie, lakini kidogo tumejifunza kutoka kwake.
Haya.
Huyu ni mmoja katika watu ambao wanajiita atheist. Wako wengi sana wanajiita atheist ambao wanaamini hakuna Mungu, na wako wengi sana katika nchi ya Kenya.
Na ni watu hatari sana, kwa sababu wao wanaposema hakuna Mungu wanalete mambo mabaya sana. Wanaweza fanya chochote wanachotaka kwa sababu wanajua hawataadhibiwa na yeyote na hakuna Mungu, na wanaishi tu. Wako wengi, usione huu mmoja, ni wengi, ni society kubwa sana.
Allah
Anasema hakuna Mungu, hawa wanafaa wahubiriwe sana.
Wako wengi sana.
Lakini yeye akinywa kanywaji kidogo, akili ikinini, anasema hakuna Mungu, ataenda kumuuliza. Akichukua mtoto arefu, anasema hakuna Mungu, atamuuliza. My friend, serikali ya Kenya itapambana na wewe sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka hapo kesho inshallah.
Haya Waislamu saidieni kubeba hizi vyombo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tena tumerudi kwa programu ya Daawa, na mimi nimelenga hususan kwa wale ambao wanafanya Daawa, wanatangaza hii kalima tauhidi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kwanza hawa walimu wengi wao wamesilimu. Kwanza hii kundi ya One Street Daawa, One Street Association, walimu karibu watano wote ni wa kusilimu. Na sisi wakati tumesilimu tumepitia shida mingi. Unakuta mtu amesilimu, ametoka katika familia si ya Kiislamu, akiingia kwa Uislamu anaanza kupata mitihani, na hiyo lazima hususan wenye wanasilimu lazima upitie kwa mitihani. Hakuna mtu anaweza kupata tu ati njia wa la, lazima upitie misukosuko ya mitihani, na hiyo misukosuko lazima ukuwe na subira. Ndio maana yake sisi tukasubiri angalau tukaweza kusoma comparative ili tufikishie manyumbani kwetu. Kama ukienda Western, kwanza Vihiga County yenye nimetoka, wallahi dawa inatakana. Hata msikiti ni takriban zenye hazina watu, ukienda utapata wenye wanafanya biashara, wageni wale wamekuja ndio wanajaza, wanakuwa katika ile msikiti. Mwenyeji unaweza kupata wawili watatu, kwani watu hakuna huko. Na sisi tunajua ukitoka kwa Wakikuyu, Wakikuyu ndio population iko juu, very high, milioni karibu 10 na kitu, 12. Je, sisi Waluhya ndio tunakuwa the second number 2. Uislamu tuko karibu takriban milioni 10. Sasa ukichukua hiyo milioni 10 ukikuja kuhesabu Uislamu utalia, utatoa machozi. Kwa sababu gani? Sisi tumezalia katika dini lakini hatufikishi hii kalima. Ukiangalia wale Wakristo ambao wanatangaza Ukristo, wanawadhamini, kuna wadhamini wanawadhamini mamilioni. Saa hii kuangalia SDA huko Western wanapiga muadhara kijiji tu kijiji, kwa sababu wanasimamia, wamechanga takriban milioni 20 za kufanya Ukristo, yaani watu waingie katika dini ya Kisabato. Lakini je, Uislamu dini yetu ni ya haki, Mungu wetu ni wa haki, mtume wetu wa haki, kitabu chetu cha haki. Mbona tusilenge kama tuhige mbinu ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume alijitolea kutangaza dini na masahaba wenye walikuwa wanamlinda, wanamthamini, kama Bi Khadija alithamini dawa, ndio mimi na wewe tukaweza kuwa Uislamu. Kama hangethamini, wallahi hatungepata hii kalima, huenda tungekuwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu zaidi. Lakini leo tumerudi hapa kwa hili ili tutetee walimu ambao wanasapoti hii. Imagine kama mimi niko na familia hapa Nairobi, unaweza kuta tunaenda dawa wiki mzima, lakini hatuna mtu wa kusimamia, kwa sababu ukitoka ukiamua kufanya kazi ya kutangaza kilima la ilaha illallah, lazima utapitia mtihani. Mtihani ya kwanza, unawacha familia yako, tuseme unawacha wiki mbili, umeenda kama Kiambu, unalala huko hizo wiki mbili, ujue familia yako wataishaje? Kama una kakitu, walai ndio hivyo utateseka. Ukitoka huko kuna mambo mingi, nyumba ndio hiyo inafaa ulipe, school fees ndio hiyo watoto wanangojea. Niwezi, hakuna vile utakwepa ile Kwa sababu hii ni dhamana yako ya kushikilia watoto, familia yako na ni wewe. Ndio tulikuwa tunaomba tuweze kupata wadhamini wa kudhamini walimu wa Daawa. Ukidhamini mwalimu wa Daawa ni kama umeshikilia. Hususan ukiangalia mwalimu wa madarasa pia anapitia dhiki, tusiwadharau. Hawa ndio inafaa tuwabebe juu, lakini mtu unaweza kuta huyu ni tajiri anapeleka shule watoto hii ya dunia, wakisema hata toa 200,000 wako tayari kutoa, lakini akikuja kwa madarasa, mwalimu wa madarasa aseme toa tu 10,000, anaona huyu mwalimu wa madarasa hafai kulipwa, hafai kukula, ifai. Lazima turudi nyuma Uislamu, tujenge Uislamu wetu na dini yetu kwa ajili ya kuipeleka mbele, tuweze kusupport walimu wa Daawa, kwa sababu takriban kikundi yetu cha walimu wa Daawa ya Daawa One Street Association ni takriban walimu wa sita, na tunahitaji sponsor, na wote sita, mmoja peke yake ndiye amezaliwa kwa dini. Hao watano wote ni wenye kusilimu na hawana mtu ambaye anawalinda, yani kuwasimamia, kama kodi ya nyumba, kama hii watoto kusoma, hakuna mtu. Wewe ukienda huko Daawa, ukipatana labda mtu mmoja ametuma kitu, hii itabidi hiyo tena mtoe kwa ile ya Daawa, mgawe, sijui mwalimu shika hii kidogo na mimi nishike kidogo, tuende kufinyana huko kwa familia zetu. Tunahitaji sponsor. Angalau tungepata mtu ambaye anajua hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, hawa wanafanya kazi, kwa sababu kwenda kwa kabila yako, kama mimi Mluya uende kwa Mluya, kwa sababu Disemba tulikuwa huko, walai watu wamesilimu takriban watu 28 wamesema kalimatu la ilaha illallah Muhammad Rasul, na tumekaa kipindi cha takriban wiki 3 peke yake tukasilimisha watu 28. Je, kama tungekuwa na sponsor ambaye atasimamia hata tukae huko mwezi mzima, tumalize mwezi mzima huko, tupige Daawa, walai tungekuwa mbele sana. Na je, watu wakisilimu, hatuna mtu wa kusamini, yani ya kusimamia huyu asome alifu, huyu ni mwalimu wa kumfundisha, hatuna uwezo. Ndio tunahitaji uwezo kama huo. Muislamu jitokeze, toa sadaka yako, na hii ni sadaka tujaria. Wewe ukakuja kunisimamia mimi nitangaze wewe, yani nikienda sehemu kufanya Daawa, hiyo thawabu wewe pia unapata, lakini wewe uko katika shughuli zako. Tunaomba mdhamini ambaye hata hii mwezi hii next week, hii mwezi ikianza, tunaelekea Kiambu, tumeitwa kwa sababu kuna nusura huko kubwa sana. Vijiji yenye tulienda siku moja, watu wakatungojea kanisa 5, Catholic, hii New Gospel, kanisa karibu 5 zilikungojea sisi. Tukaenda walimu watatu tu, kwa sababu hao ndio walikuwa hawana dharura. Hawa wawili walikuwa na dharura, watatu walikuwa na dharura, tukaenda watatu, na tulifanya siku moja watu watano wakakubali Uislamu. Na hiyo ndio tunahitaji sponsor, ndio tuweze hata angalau tupate sponsor mwenye atasimamia walimu sita, 20,000 20 kwa mwezi, angalau ajikinge kwa mambo zake za nyumbani. Itakuwa at least tukipata tutakushukuru, tukaombea dua. Wewe Muislamu, tunaomba usaidizi katika hii kazi ya Daawa, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ambao watachangia hii mambo. Tunahitaji sponsor ambao angalau kwa mwezi tupate 20,000, itatustiri sisi katika mambo yetu, kwa sababu tuoneni huruma, sisi tumesilimu, tunahitaji kusaidiwa, kwa sababu huwezi enda kwa familia yako ukaitisha, kwa sababu wale ni Wakristo, hawezi kusaidia namna ya kwenda Daawa, huwezi. Na huwezi wacha mzazi wako ukasema ati umeingia katika Uislamu ukamwacha, na uwezo hauna, unajitahidi. Ukipata kidogo inafaa familia ya mama yako apate, familia yako apate, na familia yako yenye uko nayo ipate. Sasa kama huna itakuwa ni dhiki. Ndio tunaomba Uislamu angalau tupate sponsor, hata kama utatoa sadaka kidogo, hata kama ni 5,000, mwingine wako atoe 5,000, ashikanishe pamoja, halafu atutumie katika namba zetu. Tutashukuru sana. Tunataka sponsor Ambao atatusimamia hii kazi ndio tuweze kupiga huko. Kama Zambezi tu Masabato wamevamia huko, wametoa milioni zingine 20 watangaze, kwa sababu tulienda siku moja tu, hawa wamewapatia gari mbili, wamewajazia mafuta, wakae huko wiki 2 waweze kuweka sawa. Lakini sisi tulitangaza pale siku moja, watu wakakubali, wakataka tena turudi huko, lakini hatuna uwezo. Tunahitaji uwezo ya kuenda hapa kwanza Kiambu hii mwezi yenye ijao, mwezi wa 6 inshallah. Tunaomba Uislamu tuweze tustiriane, maadamu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, tansurullah yansurukum, wewe ukinusuru dini wallahi utarajia makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakunusuru fi dunia wal akhirah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.